Mwingine ni yeye, anasema si tu ana haki, ni Mwokozi, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda. Ayayayayayayaya. Unajua anazungumza miaka 500 kabla. Very specific, anasema mwana wa punda, anasema hamtaelewa, mtoto wa punda. Yesu anamwambiaje wanafunzi? Nendeni kijiji kile, mtamkuta punda na mwana punda, bebeni mwana punda, ili lile neno la nabii litimie ya kwamba tazama, anakuja mfalme wako. Sikiliza mtu wa Singida, mfalme wako yuko hapa, ni mwenye haki, amejawa wokovu, ni mnyenyekevu, ni mpole, amepanda punda na mwana punda. Jamani, amina. Bwana anakuhitaji. Haleluya. Wangapi wanaelewa? Punga mkono namna mtu wa Singida. Aya ya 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 ya. Lakini ni wafalme zamani wakati huo, ama walipanda punda ama farasi, na walipanda wanyama hao kutokana na matukio. Kama ingelikuwa kuna vita mjini, mfalme anapanda farasi na yule farasi anatandikwa mazulia mekundu. Akitokea mjini, watu wanajua mfalme amekuja kutangaza vita. Lakini akija amepanda punda, bado anakuwa mfalme, lakini anakuja kwa amani. Yesu alipopanda punda alikuwa anasema mimi ni mfalme, lakini ni mfalme wa amani. Akiingia ndani yako amani inaingia. Akiingia kwenye ndoa yako amani inaingia. Akiingia kwenye ujana wako amani inaingia. Yeye ni mfalme, lakini ni mfalme wa amani. Jamani, amina, watu wa Bwana. Shetani anapokuja anakuja kuharibu, kuchinja na kuua, lakini yeye anasema na alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao. Ayayayayaya. Miaka 700 Isaya anasemaje? Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Ayayayayaya. Piga kelele, sema haleluya. Akiingia kwenye maisha yako, he doesn't come to destroy, analeta. Haji kuharibu maisha yako, analeta amani. Akiingia ndani yako, amani imeingia, my friend. Unaweza ukawa na gari na bado ukakosa amani. Hawa wafanyakazi wake tu ni wengi, mabodyguard sijui nini, lakini nisikilize, akakutwa siku moja amekufa so lonely peke yake kwa ajili ya depression. Hakuwa na amani. Amani inapatikana kwa Yesu. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu. Furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu. Ukimpata Yesu umepata. Piga kelele, sema hale. Maana yake ukimpoteza Yesu umepoteza. Ayubu akafika mahali akasema hivi, kumbe maisha hayana maana, na alikuja tupu, nitarudi. Mtu wa maana sio mimi unayeniona nje, ni yule wa ndani, my friend. Huyu mtu wa nje anachoka. Nakumbuka nikiwa kijana tulikuwa tunacheza mpira kuanzia saa 6 mpaka saa 9, yaani masaa 3 tunacheza mfululizo, ni mbio. Lakini miaka inaendelea, unaona mwili unazidi kuchoka. Ndicho ambacho Mungu alimwambia Adamu. Unajua hivi juzi, siku ya kwanza na siku ya pili nilisema hivi, unaelewa maana ya mwanadamu? Adamu kwa Kiebrania maana yake ni udongo. Ndicho ambacho Mungu alimwambia Adamu, akamwambia hivi, wewe ni udongo na mavumbini utafanya nini jamani? Kwa hiyo ukijiita mwanadamu, ujue unasema mimi ni mtu wa udongo.
Alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona. Si tu walimsifu kwa sababu walimsifu, walimsifu kwa sababu ya matendo walioyaona. Lakini mstari wa 39 unasema baadhi ya Mafarisayo, viongozi wa dini waliokuwa katika mkutano, wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako, waambie wanyamaze. Ndipo Yesu akawajibu akawaambia, hamjui mnalolisema. Wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Ni kama alikuwa anawaambia haiwezekani kumnyamazisha Lazaro ambaye alikuwa amekufa siku 4. Yesu akamfufua. Madaktari wengi, walimu wachache. Nani anataka kuwa mkulima? Hamna friend. Ndugu zangu, hawa hawataki kulima, wapelekeni shuleni hawa. Hawana mpango kabisa. Weka mkono kwenye moyo wako nikuombee. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ulisema acheni watoto waje kwangu. Ninakuja kwako, unisaidie nikue katika kukujua wewe na nikutumikie wewe, ukaniinue nikawe kichwa wala sio mkia, katika jina la Baba, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tuseme amen. Baba, ninawe
Ila wewe Bwana,
Sina mwingine ila wewe Bwana. Inua mikono tuimbe pamoja. Come on, come on, let's go. Sihitaji mazungumzo, hakuna kuchat. Inua mikono tuimbe pamoja, sina mwingine. Iko nguvu ya Mungu hapa, iko nguvu ya Mungu hapa tayari. Kuna watu wanafunguliwa tayari. Iko nguvu ya Mungu tayari. There is power. There is power. Hallelujah. Hallelujah. Mimi sina mwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine, ni wewe peke yako. Yes, Lord, ila wewe Bwana. Mimi ninaamini Biblia imesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hatujaambiwa tuwasukume watu. Tumeambiwa tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo wekeni mikono juu ya wagonjwa, ombeni. Kama kuna mapepo yatadhihirika. Hakuna mapepo yatakayokaa hapa. Kama kuna ugonjwa utaondoka. Kisukari katika jina la Yesu. Toka. Wahudumu.
Msaidia, beba vizuri hapa. Mnapobeba katikati kuwe na mtu. Angalia chuma hizo. Mtu mwingine ashike na pale achia. Na pale achia. Toka. There is power in the blood of Jesus. Katika jina la Yesu, kemea pepo hiyo. Nataka uwanja mzima tuombe sasa. Huu ni uwanja wa vita. Sihitaji watazamaji, ninahitaji waombaji. Tumetangaza vita, mapepo yapigwe, majini yapigwe, wachawi wapigwe katika jina la Yesu. Magonjwa toka. Vitu yanafunguliwa pale. Power tayari. Saidia pale. Anashambulia mtu yule pale. Ay. Nahitaji waombaji. Nahitaji waombaji. Yes. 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 Toka. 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 Mtu anafunguliwa pale. In the name of Jesus. Iko nguvu ya Mungu. Mwachie binti sasa. Achia. Achia. Kuna mtu anafunguliwa pale. Pale mtu anafunguliwa. Pale. Power. Wachie sasa. Nisikilizeni watu wa Singida. Sijaja na maji ya upako, sijaja na udongo wa upako, sijaja sijui na asali za upako. Nimekuja na jina la Yesu. Piga kelele, sema Yesu. Inua mikono yako hapa leo, lazima magonjwa sugu yaondoke, mapepo sugu lazima yaondoke katika jina la Yesu. Funguka uwanja mzima, tuombe. Yerabosakara maisha yake katika jina la Yesu. Maji, mashetani, mapepo hayana mamlaka tena katika jina la Yesu. Amen. Nikihesabu 1, 2, 3, tumpigie Mungu makofi makubwa sana. 1, 2, 3, let's go. Wangapi wamebarikiwa? Let me see your hand. Hey, praise team. Nipeni pambio kali kweli kweli. Mahali fulani niliwaomba waimbe ulimuona wapi? Hizi nyimbo zingine mkitungaga pelekeni kwa wachungaji kwanza. Shetani na mama mkwe yake amekalia misumari, ameoa lini? Pambio kali, let's go.
Unaweza Bwana wa mabwana,
Makofi namna hii.
unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza, unaweza we Bwana wa mabwana.
Waende namna hii. Come on, let's go.
Bwana unaweza, unaweza,
Unaweza. Twende.
unatosha we Bwana wa mabwana, unatosha, unatosha Bwana, Bwana wa mabwana,
Unatosha.
unatosha we Bwana wa mabwana,
Hata makofi huwezi kupiga.
Bwana wa mabwana, unatosha. 1, 2, 3,
Twende.
Hallelujah. One more time, thank you.
Vijana wako wapi?
Si kweli? Mimi nasema uongo? Ukiona mtu amepagawa mapepo, huyu ni mteja wako, muongoze sala ya nini jamani? Toba. Shetani anaweza akatuonea hapa na pale, lakini kuwa possessed. Unajua mtu anapagawa na mapepo amekuwa possessed, amemilikiwa tayari. Sasa wewe unamilikiwaje? Tulipowaita hapa kutoka kuokoka hawatoki, wamebana kule. Halafu unaomba unasikia pu pu. Sasa unajiuliza huyo namna gani? Kwa hiyo hawa ni wateja wenu jamani, amina. Jamani, mwaka kesho nitarejea.
Amen.
Hebu niulize swali, wangapi wangetamani nifike nyumbani kwao lakini muda tu haukutosha, ninywe na kasoda? Kweli kabisa mlitamani nije nyumbani kwenu? Asante sana. Leta hiyo soda hapa. Huyo analeta soda au anachukua soda? Leta soda. Mbona jamani, mbona mnanionea wivu? Leta soda. Praise team, hii ni ya soda yangu ndugu. Usianze kutoka mchungaji na sisi ni Walawi. Ah, hamna cha Walawi hapa. Mtaelewana na Pastor Lusajo. Hii ni soda yangu.
Naweza,
Ah, nitanunua angalau kachupa kama mafuta ya alizeti, nikasema nimetoka nako.
naweza.
Ah, aka ni kasoda kangu naingiza mfukoni. Nipe kasoda kangu mama. Amen.